Hi guys, mambo vipi? Mko poa? Hapa leo tupige story. Hapa unavyoona nimefumua nywele, najisuka. Kwa nini nimefumua nywele na kutaka kuwahadisia kitu hapa? Nataka kuwahadisia maisha ya ughaibuni na maisha ya Afrika. Afrika kwa nywele zetu za Kiswahili kama hizo. Kusema nywele za Kiswahili mnaelewa. Nywele zetu za Kiswahili kama hizo unatafuta mtu anaenda anakusuka. Yaani sio unatafuta mtu unaenda saluni au unaenda sijui kwa jirani au sijui kwa nani, kwa rafiki yako unaenda unasuka. Kwa wale wote ambao watasema unatumia mafuta gani nywele zako, natumia mafuta haya hapa. Yanaitwa Radiant kwa wanawake wote. Mafuta haya hapa yako vizuri sana. Ni mafuta ya mgando, yani kama baby care, sijui mnaiona kamera yangu inavyoonyesha, hata sijui inaonyesha vipi kwa sababu ya mwanga. Okay. Unaposafiri kwenda ughaibuni, ewe binti, usisahau kutembea na chanuo. Usisahau kutembea na chanuo. Safiri na chanuo lako. Kwa nini nakwambia hivyo? Nakwambia hivyo kwa sababu maisha ya ughaibuni ni mtu anajisuka mwenyewe. Uwe unajua kusuka, hujui kusuka, kufika ughaibuni utajua kusuka. Nimekaa hivi ili kuwaonesha mfano na kuwaelekeza maisha ya ughaibuni kwa mtoto wa kike anaishi vipi. Unaweza haina guarantee kuwa utapata muda wa kusema sijui naenda saluni sijui wapi kwenda kusuka kama vile maisha ya nyumbani. Huwezi kusema labda unatoka uende nyumba ya jirani, kuna mfanyakazi Mtanzania anajua kusuka niende akanisuke. Huwezi kufanya hivyo. Ina maana utajisuka mwenyewe. Na ndio maana nimekuwa nikisisitiza sana mabinti, unaposafiri unaenda kufanya kazi, make sure ile pesa yako unaionea uchungu, kwa sababu kuishi kama hivi ninavyokuonyesha hapa huu mfano, ikiwa labda una contract ya miaka 2 alafu uishi kwa maisha haya ya kujisuka wewe mwenyewe ndani ya miaka 2, sio kitu kiepesi. Ikiwa labda hukuwahi kuyaishi, sio kitu kirahisi. Ina maana unajisuka wewe mwenyewe, unajishughulikia nywele zako mwenyewe, unafanyaje, umeshazoea ulivyokuwa nyumbani, unaweza ukamwendea mtu akusuke, afanyeje. Yaani wewe inakuwa hivyo. Lakini ukienda ughaibuni, walio wengi wanaelewa kuwa unajisuka mwenyewe. Hata kama itakuwa kuna watu wanasuka, bei yake ni kubwa ambayo wewe mwenyewe utaona ukitafakari, ukiwa yani mtu kama umeingia kiutafutaji, utaona ile pesa, hii pesa hii ni kubwa, nadhani nikimtumia mtu nyumbani naweza kumsaidia pakubwa sana kuliko mimi nitakapokaa hapa nianze kujisuka nywele. Kwa hiyo make sure binti, pesa yako unaionea uchungu, kwa sababu unaishi maisha kama haya ambayo nimekuonesha mfano hapa. Unajisuka wewe mwenyewe, unajishughulikia wewe mwenyewe. Wai pesa yako usionee uchungu. Ionee uchungu pesa yako. Usitoe toe tu ovyo pasipokuwa na sababu maalum. Usifike tu ughaibuni ukaanza kubadilisha maisha ya familia. Kila mmoja tena unataka kumtunze wewe. Watoto walikuwa kila staili hii, sasa umeshawabadilishia, ukasahau kuwa hiyo kazi pia ina mwisho. Kitu kingine ambacho nataka uelewe, uonee huruma pia na mwili wako kuwa okay, nimeshapata kazi, lakini je, nitafanya kazi kwa muda wa miaka mingapi? Siwezi kuzeekea huku. Kuna wakati nitafika, nitarudi nyumbani. Natakiwa nirudi na nini? Nirudi na pesa. Na ni kama nirudi na pesa nyumbani, niwe kuna kitu nimeinvest ambacho kitanisaidia kwa maisha ya baadaye. Ewe binti unaonisikiliza kwenye video hii, hapa naongea na wale watu ambao tayari mmeshasafiri mpo makazini. Kumbukeni kuinvest, kumbukeni kuwekeza. Wekezeni, unaposafiri, safiri ukiwa na malengo kuwa nataka nifanye kitu fulani. Nunueni ardhi, nunueni ardhi. Nunueni ardhi. Ukinunua kiwanja chako kimoja au viwanja vyako viwili, hata kama umepata tatizo huko unakofanya kazi, ukirudi nyumbani, uwe unaumwa, una tatizo lolote lile limekukuta huko kazini au limekukuta pale kwenye nchi yako, kiwanja chako kitakusaidia. Narudia tena, kiwanja chako kitakusaidia kwa sababu kama ni familia inaweza ikauza kiwanja wakapata pesa kupeleka hospitali. Kama ni watoto wako labda kuna kitu chochote wamepata changamoto, unaweza ukauza kile kiwanja kikakusaidia ukapeleka watoto wako hospitali. Kumbukeni kuwekeza, muinvest. Sio umefika kazini tena ndio umejisahau, ndo kazi tena kazi. Kamera yangu haionyeshi vizuri sana kutokana na mwanga, Nadhani sijui ni mwanga mkali wa taa kama hivyo, kwa hiyo mtanisamehe, lakini nadhani mnanisikia vizuri na mmenielewa ninachosema. Mabinti, kumbukeni kuinvest, kumbukeni kuwekeza. Unaondoka unafika kazini, sikwambii tu utume pesa akununulie mtu kiwanja ambaye hata humwamini. Hapana, angalia mtu ambaye unamwamini, kama ni mzazi wako, kama ni mumeo au ni mjomba wako, hakikisha unamwamini. Lakini siku hizi ya mitandao, yani lazima tutapata maelekezo kule kile kiwanja kipo kimenunuliwa hivi na hivi, utaulizia yani mpaka utapata ukweli kuwa kiwanja kweli kimenunuliwa. Usiongee tu wewe wawili na yule mtu, weka mtu pembeni mwingine, yani kama shahidi ambaye atakusaidia kesho na kesho kutwa kufanya nini, kuwa kweli kiwanja kimenunuliwa au hakijanunuliwa. Au pengine utamtuma mtu aende akaangalie kama kweli hiyo sehemu ambayo wamekwambia wamepata kiwanja ni kweli wamenunua, itakusaidia. Lakini unakuta watu anakuomba, dada nitafutie kazi, unamtafutia kazi, anaenda huko anafanya kazi miaka kadhaa, anarudi hakutafuti, yani anarudi kazini, pesa ameshatumia, sijui nilikuwa nikimuuguza sijui nani, sijui nikimsomesha sijui mtoto wa marehemu nani, sijui yani unakuta ana majukumu ambayo ameyafanya, lakini la kwake hela maana halipo. Anakutafuta tena anakuambia nitafutie kazi. Unaanza kumuonea huruma. Jioneeni huruma na miili yenu, ioneeni huruma miili yenu. Huwezi ukafanya kazi mtu miaka 8 pasipo mapumziko, miaka 8, watu miaka 10 pasipo mapumziko. Kumbukeni kuwekeza. Kumbukeni kufanya nini? Kuwekeza kwenye ardhi. Wekeza kwenye ardhi, nunueni ardhi. Ukinunua viwanja vyako viwili, hata kama hujajenga, lakini tayari una viwanja vyako viwili vimekaa pale. Unaweza ukarudi Tanzania, ukaanzisha biashara yako yoyote ile, maisha yakaendelea. Lakini ipo siku katika vile viwanja vyako viwili utauza kimoja, utapata pesa, utanyanyua upande huu wenye kiwanja kile kingine, hata nyumba ya vyumba viwili, utaishi na familia yako. Kwa hiyo sio tu mnaenda kazini, unafanya kazi, unafanya kazi, unafanya kazi, unaanza sijui kumsaidia sijui nani, sijui mjomba, sijui nani, sijui nani. Yaani unalea familia ukoo mzima. Ndugu zangu, shida za familia huwezi kuzimaliza. Huwezi kuzimaliza shida za familia. Na mwisho wa siku ukirudi kama huna kitu, kumbuka hiyo hiyo familia watakucheka. Watafanya nini? Watakucheka ni kwa sababu ulikuwa ukiwakumbuka wao tu, lakini hawatakubali kuwa wewe ulikuwa ukiwakumbuka. Eti pesa zako zote ndio zimeisha. Wao watajua unawapa na unabakisha. Kumbe huko unawapa zote. Hawajui kuwa zile pesa ulikuwa unatoa zote. Kwa hiyo please, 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 mabinti, kumbukeni kuwekeza. Nunua kiwanja kiweke. Nunueni kiwanja uweke. Tafuta mtu wa maana. Unajua huyu ni familia, hawezi kuniangusha. Unaingia tu kazini, miezi yako 6 ya mwanzo fanya kitu. Nadhani mmenielewa. Miezi yako 6 ya mwanzo ufanye kitu. Nunua kiwanja kiweke. Haimaanishi ununue ujenge, hapana. Wewe kinunue kiweke, alafu endelea kufanya kazi. Hata kama itatokea lolote kwa bosi wako pale, katika ule muda ambao ulifanya kazi, tayari umeshapata faida, una kiwanja chako. Ukirudi hata kama unataka kufungua biashara, unaweza ukauza kile kiwanja na ukaendeleza kufanya biashara yako. Kwa hiyo please, please, mabinti ambao mpo UGHAIBUNI, wote mnaonijua hapa, tafadhalini kumbukeni kuwekeza. Mtakuja kunikumbuka na sauti yangu hii ambayo naongea leo hii hapa. Utasema kweli dada, mimi uliniambia nimepata mafanikio, nimenunua kiwanja. Baada ya hapo nimekuja nimeuza kiwanja changu, nimenunua duka, nimefungua duka, nimefanya hivi, nimefanya hivi. Hivyo ndo maisha yanavyoenda. Sio watu wote tutafanikiwa, wote tujenge. Kuna wengine ananunua kiwanja kama vile kumuendezea mtaji wake. Thank you so much kwa wale wote ambao mmekuwa nami hapa. Kama wewe ni mara yako ya kwanza kutune in na kuniona hapa, naomba tafadhali usisahau kusubscribe hapo chini. Like, like. Yaani wewe bonyeza tu hapo hiyo like. Haiwezi kukupunguzia bando yako kwa labda eti ukibonyeza hiyo like hapo sijui nini. Hapana. Naomba ambaye unaangalia video na huja subscribe, subscribe hapo afu uweke like.